Kichwa cha somo la leo kinasema nini kinaharibu kizazi hiki? Nini kitu gani kinaharibu kizazi hiki? Hii ni sehemu ya 7 ya masomo ya mfululizo wa ndoa na familia. Hii ni sehemu ya 7 ya mfululizo wa masomo ya familia ya ndoa na familia na haya hii sehemu somo la leo na masomo yanayofuata wiki zijazo, yamkini wiki mbili tatu nadhani kafika mpaka 4, ukijumlisha na ile tangulia ya ndoa na familia, hii itakuwa ni sehemu inayohusu mambo ya mazao ya ndoa ambayo ni watoto. Ni mafundisho kuhusu watoto. Unaposema kizazi hiki unaongelea uzao, unaongelea watoto. Na nitaeleza ni kizazi hiki tunakiongelea. Nitaeleza baadaye. Hem tufungue kwa maandiko. Kwa hiyo hii ni sehemu ya 7 na mtu ambaye ana nia kabisa kujifunza maneno ya Mungu, kwa ninyi mliokuwepo hakuna tatizo, lakini kwa mtu ambaye anatufuatilia kutokea mbali anashauriwa arudi nyuma aiangalie ile masomo, somo tulilojifunza la kwanza la uchumba, somo lililofuata la uchumba, uchumba tulijifunza mara mbili, uchumba matokeo yake mwisho wake Mungu anapobariki huwa kunatokea watoto. Sasa wale watoto nao unatakiwa ujifunze habari zao katika habari ya malezi na makuzi. Na tukajifunza masomo manne yanayohusu ndoa, na somo la mwisho la wiki iliyopita ndoa kama ndoa ilikuwa ni habari za talaka, yale mambo ambayo hayahusu. Kwa hiyo leo tunatoka sasa katika ndoa kama ndoa na uchumba kama uchumba, tunaingia sasa katika matokeo ya ndoa ambayo ni uzao. Lakini tunaangalia katika muktadha leo hii kuna kilio kikubwa kwamba watoto wameharibika. Hicho kilio sihitaji hata kuuliza ndio au la, liko wazi. Lakini tuanze kwa leo sehemu kubwa tutakuwa tunajifunza kutoka katika kitabu cha Mithali. Kwa sababu ndipo habari za malezi ya watoto mengi yako pale. Tujifunze katika kitabu cha Mithali mlango ule, tuanze kwa maandiko, mlango ule wa 22. Na unaweza kusema ni Mithali sehemu gani? Mithali milango karibu yote ya kwanza mpaka kwa jinsi nilivyosoma mpaka mlango wa 7. Kule kote ni habari za malezi na watoto. Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hata wa 8 unahusu mambo ya hekima ambao unaongelea habari za Kristo. Na 9 na 10, lakini hiyo 7 ya kwanza ni habari kama unaweza unamsomea mtoto wako mara nyingi. Nitakuja kufundisha namna ya kuwalea watoto. Hili ni somo la utangulizi la jumla ya nini kinaharibika ni nini, lakini bila kueleza ni nini kifanyike. Hatutaenda humo sana kwenye mambo ya nini kifanyike. Kwa sababu huwezi kuhubiri kila kitu ndani ya somo moja. Leo itakuwa tu ni kueleza picha kubwa, taswira kubwa ya habari za malezi ya watoto. Kwa hiyo tufungue, tulikuwa tumesema kwamba ukiwa unasoma kitabu cha Mithali milango yote 31, lakini ile 7 ya kwanza na mlango wa 19 na mlango wa 21 na mlango wa 22 na mlango wa 23. Hiyo milango ya mbele zaidi inahusu namna sasa ya kuwarudi kama wamekosea. Huku mwanzo ni wakati wa kuwakuza vizuri kabla hawajakosea. Sasa huku mbele ni zaidi katika habari za kuwarudisha katika mstari baada ya kuwa labda wamekosea au wanakuwa. Kwa sababu inategemea watoto wafanye makosa. Kwa hiyo inakuja katika habari za kuwarudi na kuwaweka katika mstari ulio mnyoofu. Mithali mlango ule wa 22, nimesema mlango mmoja wapo ni mlango wa 22 unaongelea pamoja na mlango wa 21 unaongelea mama. Tusome mstari ule wa 6. Biblia inasema hivi. Sio mlango wa 22, sorry. Tusome Okay, twende katika mstari ule wa mlango wa 29, tuanzie 29 pale. 29 pale. Biblia inasema mlango wa Mithali 29 tumesema. Tusome mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi. Mlango wa 29 mstari wa 15 anasema hivi. Fimbo na maonyo hutia hekima. Hapo sitabaguza sana hiyo sehemu ya kwanza. Hiyo ni siku nyingine. Ninasisitiza sehemu ya pili inayosema hivi.
Bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye na babaye. Mama hata aibika, baba akabaki salama. Lakini naona anayeanza ni mama. Lakini ni wote kimsingi. Biblia inaposema mtu mmoja haina maana kwamba wa pili hahusiki. Na ukienda sehemu nyingine unakutana baba yumo. Unaweza kusema mtoto aliyeachiliwa huwaibisha wazazi wake. Bahati mbaya wazazi wa sasa pia hawana hata aibu. Kwa hiyo hata akiaibika haumii. Lakini angalau tungefuata katika ule msingi wa awali wa Kristo, mtoto akiachiliwa bila kulelewa. Msingi wa masomo haya ya malezi ya watoto ni kwamba Biblia inatuambia kwamba mtoto akiachiliwa tu. Wazazi ni rahisi sana kuwaachilia. Tutafika humo aidha leo au wiki ijayo. Unakuta tu ni rahisi tu mtoto kuachiliwa tu akafanya anachotaka. Wewe kazi yako kama ni kumvalisha, kumlisha, si kumsomesha na nini, lakini huna mtoto hajulishwi jema na baya. Akikaripiwa na karipiwa tu kama unavyoweza kumkemea kuku, toka hapo toka. Hilo tu. Hapana, mtoto anafundishwa na kuambiwa maneno ya Mungu. Kwa hiyo hoja ya somo hii kubwa ni kwamba mtoto asipolelewa ataleta matatizo. Yaani usitegemee kwamba mtoto asipolelewa atakuwa salama. Mtoto asipolelewa hatakuwa, lazima ataharibika. Biblia inasema anasema hivi pia twende katika okay, kama utangulizi tuanze kama utangulizi pale. Leo hii kuna kilio kikubwa. Tuko tunajaribu kujenga msingi wa hoja. Tunaweza kusema haya ni masomo muhimu. Haya ni masomo muhimu na tutakuja kuona umuhimu zaidi tunavyoendelea kutiririka katika somo, hata somo la leo. Leo hii kuna kilio kikubwa kwa mambo mengi, nimetaja tu machache. Utasikia watoto hawatii. Utasikia watoto sio watiifu. Hicho kilio kipo hakipo, tuhubiri pamoja. Ni kidogo au ni kikubwa? Utasikia watoto ni viburi. Ndiyo sio? Utasikia hayo maneno. Vile vile utasikia watoto ni wavivu vivu hawa. Nyakati zetu tulikuwa tunabeba hivi, tunafanya hivi. Na wanakuwa wanasema kweli wale wazazi, sio kama wanadanganya. Huwezi kulinganisha. Lakini ni kilio kipo. Lakini tutakuja kuangalia kwamba hivi vilio utajikuta anayelia ndiye mwenye kulaumiwa. Tutaenda huko sio muda mrefu. Yule yule. Anayelia, anayelalamika unakuta ndiye aliyesababisha ile tatizo. Ndiyo sio? Utasikia kizazi hiki ndo hawa sasa inaitwa kizazi hiki. Ukisema kizazi hiki kwa kawaida watu wanaongelea nini? Tunaongelea wale vijana ambao ndo wanaibukia, wanakuwa ndo wanakuwa watu wazima. Hicho ndo kinaitwa kizazi hiki. Huwa ndo tu. Muda wote unaposema habari za kizazi hiki unakuwa unaongelea wale ambao ndo wanakuwa vijana. Kama ni wavulana wako wanaota ndevu, wanakuwa wa baba wa baba, mabinti wanakuwa wa mama. Hicho ndo kinaitwa kizazi hiki. Utasikia kizazi hiki cha ushoga. Wanaolalamika. Utasikia kizazi hiki cha panyarodi. Na watu wanalia kweli kweli. Utasikia kizazi hiki kimejaa ni watoto wanabeba mimba ovyo ovyo ovyo. Utasikia hizo habari. Na kweli sio kusema kwamba wanalalamika kitu ambacho sicho, ni kweli kabisa, ni cha kusikitisha kabisa. Lakini tuna lengo la somo hili pia tutagundua kwamba wale wale wanaowalalamikia wale ndio waliotengeneza hayo matatizo. Wakati huyo anayewalalamikia anasema mimi nilifanya hiki na hiki, ukimuuliza alifundishwa na nani? Alifundishwa na baba yake na yeye na mama yake. Sasa wewe umefika wakati ndo unachukua jukumu la kuwafundisha wakwako, wanakataa, wanashindikana, unaanza sasa kutafuta lawama.
Kwani unaweza kuniambia kwamba huyu anakuambia mimi tulikuwa tunabeba hiki, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa hatu, unafikiri alijianzishia, alifundishwa? Haya, alifundishwa. Utasikia kizazi cha watoto mashuleni wanabeba mimba, malaya vyuoni. Kweli vyuoni kuna umalaya uliopitiliza mipaka. Jamani, naomba tutafakari pamoja kidogo. Unaweza kuniambia kwamba hii ni somo la kutukatisha tamaa? Sasa tusipotafuta dawa, tusipojadili haya mambo kwa nuru ya na mngine unaweza kukuta hapa ulipo hakuna aliyechangia hata kosa lolote lile, lakini madhara yake yatatupata wote. Yaani ingeweza kuwa rahisi tukaja hapa tukasema e Bwana, e Bwana, e Bwana pokea, tukacheza na kurusha vitambaa tukaondoka, lakini tutakuwa tumejidanganya. Hakuna tulichotakacho tumeponya. Tukua bora twende katika mithali ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kazi hiyo. Tunaweza tukaja hapa tukasema upendo, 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 upendo. Tunajidanganya. Upendo hautaondoa ule ushoga. Tena mashoga na wanakuambia wanapendana zaidi kuliko ambao sio mashoga shoga. Kwa hiyo lazima tuguse huko. Na hii kazi anayoifanya ni Mungu, wala wewe wala usifikiri kwamba wewe ni mtu mkubwa sana au mimi kwamba sasa ndo tuko vitani tumebeba mizigo na masiraha. Hapana. Sisi kazi yetu ni kusikia hivi vita ni vya Bwana. Vita ni vya Kristo. Anamwambia kina Petro, akasema je, akina Petro, mimi sijawaambia muombe msifanye nini, mimi ndo naomba na wafanya nini, lakini mmeshindwaje kukesha na mimi kwa lisali moja? Kazi ile jukumu la mlimani la ukombozi la Getsemani bustanini ilikuwa ni la Kristo. Akina Petro alikuwa aje tu akae kama sisi, tusikilize, tuyakubali, Mungu aanze kufanya kazi katika sisi. Lakini kazi anaifanya ni Mungu mwenyewe. Wala usikate tamaa kwa kusema kwamba nimepepeshwa mzigo. Hapana, hapa hakuna mzigo tuliobeba. Mimi nawaambia sina mzigo. Haya maandiko haya, ili somo niliandika ndani ya labda dakika labda lisali moja. Sikuwa na jukumu kubwa sana. Haikuwa kazi kubwa hata kidogo. Lakini anayehubiri sio mimi. Ni mwenye nalo. Biblia inasema okay, tuendelee kwanza tuangalie hayo mambo. Leo hii tuko tunaangalia, tunajifunza. Tusikimbie wajibu wetu vile vile. Na kila mtu ana wajibu kwa wakati wake. Yule ambaye ni mtoto ambaye yuko anaharibika, tuko tunamwajibisha mzazi wake, na yeye hana muda mrefu atakuja kuwa mzazi na wajibike na somo hili hili. Na huyu mzazi alikuwa kuna wakati alikuwa na mtoto anayewajibika alikuwa ni baba yake au babu yake, ashapita huko nyuma. Kwa hiyo kila mtu ana wakati wa kuwajibika, wa kulelewa, kukuzwa, kuongozwa akiwa mdogo, alafu akiwa mkubwa anatakiwa virudishe kwa kizazi chake mbele yake. Sasa watu anataka apewe, alafu akatae majukumu yake, anaenda anachukua. Leo watoto wa leo wanafanya nini? Wanajilea wenyewe. Unasikia mtoto analelewa chekechea masaa 8 kwa siku. Mama yuko nyumbani amepumzika wakati mwingine. Yeye huwezi kujua mtoto anafanya nini, anaambiwa nini, kule anaonyeshwa makatuni ya mashoga kule chekechea kila siku. Usiku basi huna nafasi ya kwenda kumwambia maneno ya Mungu, ukajaribu kidogo kupiga sabuni ya msasa kwenye vitu vichafu alivyoshinda anafundishwa. Kwa sababu alikuwa kule anafundishwa labda herufi A, E, I, O ni nani, lakini anafundishwa na katuni za mashoga. Leo hakuna katuni ambayo haibebi ushoga. Sijui. Siziangalii nyingi lakini vile vile sina uombe. Amina. Amina. Kweli hizo. Hizo ndo kweli. Mimi nikitoka hapa nikasimama mbele za Kristo, sijui ni mwaka gani, nitasema Bwana nilikutendea madhambi mengi na nini, lakini niliposimama kwenye madhabahu nilisema kweli. Kabisa. Nitatoka nimwambie kifua mbele kwamba nilinena kweli. Bila kujalisha walimwengu. Nitamwambia kabisa. Paulo anasema nasema kweli kabisa na moyo wangu unanishuhudia wala sisemi uongo. Hayo maneno ya Mungu. Lakini kuja hapa tukaanza kudanganya upendo wakati umo kuna wala rushwa, umo kuna wake za watu na waume za watu wako wanafanya uchafu. Lakini mko mnatangaza upendo, ni kumdanganya Mungu. Ni kujidanganya nafsi.
Unamdanganya Mungu. Mungu anayeona mpaka ndani. Leo watoto wengi wanajilea. Leo hii mtu kipaumbele chake cha kwanza ni kazi zake, ni elimu zake, ni chochote kile, haijalishi. Mtoto asipolelewa na binti wa kazi, tena bora hata ambaye mabinti wa kazi siku hizi hawakai, kwani wanakaa? Anaweza kaja kakaa miezi miwili mmoja maximum. Yule mtoto anakuwa anaendelea kulishwa matango mapya, matango pole. Anakuja huyu anamleta huyu. Kama nikavulana kanachafuliwa, kama nikasichana kana vyovyote vile, anaharibiwa na wasichana mpaka anakuja kuwa kujitambua tambua, amekutana na mabinti. Sina maana kwamba watu mabinti wa kazi wote ni wabaya, hapana, lakini sio mfumo mzuri na sio kosa la mabinti wa kazi, hapana. Mabinti wa kazi wana jukumu la kwenda kutafuta kazi zao, wakalipwa tena watendewe haki zao vizuri kabisa. Lakini zile familia ambazo zinatelekeza majukumu zao kwa lengo la niende nikajisomee, nikaongeze sijui masters, nikaongeze sijui kitu gani, mara niko kwenye kozi fupi ya kutengeneza sijui vitu gani ambavyo hata kaa vitumie. Kuna watu wengine wanasoma milele, hamalizi kusoma. Kila jioni leo ameenda kujifunza kitu fulani na akishamaliza anapata cheti anakaa pale hana kazi nyingine. Mradi tu asilee watoto wake. Amina. Tuwe pamoja basi. Wataachaje kuwa mashoga? Leo hii watoto wanaolelewa na mabinti wa kazi, watoto wanaolelewa na wajomba, watoto wanaolelewa kwa mashangazi, wanaolelewa kwa babu na kwa bibi na babu, watoto yani nadhani katika namba ndogo ni watoto wanaolelewa katikati ya baba. Watoto wanaolelewa na mzazi mmoja. Mungu hakuwatoa wawili kwa bahati mbaya. Lakini wanaenda tu kwa tamaa zao na viburi vyao, wanagawana, huyu anaenda na walea peke yake, huyu anabaki tu anajilea mwenyewe. Maana Mungu hadhihakiwi. Lazima kile kizazi kirudi kiwangate. Kiwangate. Warudi wanajiita, watajiita panyarodi. Watajiita jina jingine lolote lile. Na hiyo ni nani kidogo. Hiyo ni kidogo tu. Matokeo ni mapana zaidi. Matokeo ni mapana zaidi. Utakaposikia watoto ni bangi. Bangi imezidi. Leo hii si ajabu kabisa, ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa kukutana na kibinti cha miaka 7, 8 mpaka 10. Kwa sababu watoto wengine wanakutana wana miaka mpaka 10 bado ni vitoto vitoto. Wengine anaweza kafikisha miaka 10 tayari ameanza kuonekana kama binti binti. Msichana msichana. Ukamkuta ameenda amevalishwa kile kina dress kinini kile kinguo chama cha kubana kinaitwaje? Skin tight. Aliyemnunulia ni baba yake. Alafu wako pamoja wanatembea au wamepanda si gari si wako beach si wameenda wapi. Alafu kesho na kesho kutwa wanasema hawa wamama wa siku hizi wanavaa maskini, si ulimfunuo si wewe si uliwavalisha walipokuwa mabinti zako, wamefika kwa waume zao wanaendeleza. Wameenda mbele kidogo, wamezidisha kidogo ulipoishia. So mtu si lazima akue bwana. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kuna mstari nilikuwa sijawaangalia, nitaomba mtumishi ambaye ana Biblia karibu aniangalizie. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye akiwa mkubwa hata iacha. Kwa ufupi kabisa, ukiona mtoto yuko kwenye njia fulani, ya akiwa ni binti ni kijana ameshaanza kuwa mkubwa mkubwa, au yuko kwenye ndoa yake anafanya mambo, ujue ndivyo ulivyomlea. Basi, kwa sababu Biblia iko wazi. Yesu hawezi kadanganya. Anakuambia njia inayompasa ukimlea humo hata akiwa mkubwa hata iacha. Angesema mlee mtoto katika njia lakini itategemea. Labda anaweza kaiacha siacha, pana anasema hata iacha. Kwa hiyo njia atakayoishika ndiyo uliyompa. Neno la Mungu haliwezi kadanganya. Kwa hiyo watoto wazazi wasikimbie wajibu. Unaweza kusema sasa, kwa nini kwambieni wazazi, mimi mwenyewe ni mzazi. Kwa hiyo wa kwanza kabisa kabisa wa kujihubiria ndo mimi mwenyewe. Kwa nini nikuhubirie wewe kabla sijihubirie?
Na mimi najipenda kuliko unavyokupenda. Na haya maneno yote nayakubali 100 kwa 100. Kwa sababu na mimi nimeletewa na Kristo katika neno lake. Sasa kwa kiasi fulani tugeuke upande wa pili. Kuna mazingira yaliyoko nje ya nguvu za mzazi. Mambo ya jamii yanayotuzunguka, jamii na kengeuka. Ngoja tutoe mfano. Kwa mfano Ibrahimu alipokuwa anamlea mwanae Ismaeli na mwanae baadaye alikuwa anaitwa Isaka na wale watoto aliowapata baadaye. Naamini ilikuwa ni rahisi kuwalea wale watoto katika ile nchi ya Kanani kuliko Lutu alipokuwa anawalelea Sodoma. Ilikuwa ni rahisi kwa Ibrahimu. Ni rahisi kulea watoto sehemu ambayo ina hekima na hofu ya Mungu kuliko katika ulimwengu huu unaotuzunguka. Lakini haitoshi wala sio warrant wala sio utetezi wa kusema kwamba kwa sababu watoto wangu dunia imeharibika basi sina cha kufanya, lazima nao waharibike. Ujue bado ni kosa hilo. Kweli tunaelewa kwamba mtoto mazingira yanayomzunguka ni mabaya ndio. Ni Sodoma ndio. Ni ulimwengu wa masimu machafu machafu na TV machafu machafu ndio. Lakini bado haikuondolei wajibu wewe uliyemzaa. Leo hii wazazi wako makini kabisa kuzaa watoto wao asilimia 100%, lakini asilimia ngapi za kuwalea? They don't care. Of course sina maana kwamba kama mtu hujafanikiwa kumlea mwanao basi ndo umefanya dhambi. Hapana. Kuna mazingira mengine yako nje ya uwezo wako. Kwa mfano, leo hii watoto wengi wanapelekwa maboarding. Huu ukimtoa atakosa hiyo elimu. Basi una jukumu kabla hajaenda kule boarding ulishamfundisha neno la Mungu, ulishamfanya kama Daniel. Daniel aliondoka na hekima ya Mungu akapelekwa boarding kule wapi? Babeli. Haikumzuia kuendelea kumtumikia Mungu mpaka wanarudi baada ya miaka 70. Ndio sio? Yusufu alikuwa boarding Misri. Lakini hekima ya Mungu alienda nayo. Daudi alipokuwa anatumika kwa, tena tunaona habari za Daudi nyingi tu kwa Sauli. Alichukuliwa mapema akatolewa kwa babake Yese Mwefrathi. Akaenda kutumika kwa Sauli. Na sehemu nyingi nyingine. Na sehemu nyingi nyingine akina Meshach, Shadrach, Abednego. Na sehemu nyingi nyingine. Aya, unaweza kuniambia Timotheo, labda tuwatoa mfano tutakwenda kwa maandiko. Timotheo alilelewa na baba na mama yake peke yake. Lakini katika watu waliokuwa watumishi wa Mungu nyakati za Paulo, naweza kusema karibu kabisa na Paulo, nyuma ya Paulo kwa karibu sana alikuwa ni Timotheo. Unaweza ukawa ni mama, mmeo amekutelekeza, ukamlea mtoto katika njia mpasayo kuliko ambaye angelelewa na baba na mama. Unajua baba wa mtoto asiye na mama ni nani? Ni Mungu wa mbinguni, ni baba wa wote. Mungu ni mama na baba yako. Mama akikimbia kwenye nafasi, Mungu wako anakuwa mama. Kwa sababu aliwaumba wote. Mama yako anaweza akakushinda akakuacha, baba yako anaweza akakuacha, lakini mama Mungu hata kuacha kwenye nafasi ya mama yako na baba yako. Biblia inasema katika Zaburi ya 27 mstari wa 10. Sema baba yangu na mama yangu wote wameniacha, lakini Bwana hataniacha kamwe. Somo rahisi, si ndio? Sio somo gumu. Ni gumu. Hili neno gumu. Mbebe mtoto wako, mweke kwa pani pembeni yako, mshike mkono, mlete kwa Kristo. Kristo atakuwa baba yake, atakuwa mama yake. Inawezekana. Na nilishasema, ngoja tutaona leo, tutaona siji kama labda ni utangulizi umekuwa mwingi, lakini nishasoma mistari. Kwa hiyo na sina ubaya kunena maneno haya, ndio ufafanuzi wenyewe. Mimi kanuni yangu ni kusoma maneno mengi kwa kadri inavyowezekana. Kusudi niepuke kuweka ya kwangu. Lakini tutaona kwamba kimsingi utakuta wale watoto waliokulia sehemu yenye kichwa kikubwa cha Mungu kimsingi utakuta ndio wanaweza wakajikuta actually wameharibika. Kwa sababu Shetani haogopi kwamba huyu mtoto anaishi kwa mchungaji, ni mtoto wa mchungaji. Haogopi. Haogopi kwamba mtoto alizaliwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu akawa kanisani. Haogopi. Anachoogopa ni maneno ya Mungu lililojazwa ndani ya moyo wake. Tutaona kwamba Daudi analelewa na baba asiyeonekana kwamba anajulikana ucha Mungu wake. Yes. Lakini anakuwa mtoto makini. Lakini njoo ukaangalia watoto sasa wa mcha Mungu Daudi hali zao. Kwa hiyo usisema watoto wangu wameharibika kwa sababu sikuwa kwenda kanisani, sikuwa nini kwa sina. Hapana. Ukiwa kwenye msingi mbaya ukajua hii kweli utanyooka vizuri kuliko ukidhani kwamba unajua kila kitu na umekamilika, ni Daudi ni nini, watoto wanakuharibikia unaona. Wote wanafundisha somo la nini kinaharibu kizazi hiki. Kichwa cha somo la leo. Kina vichwa vingi sana hivi. Lakini naomba nisitize msingi wa somo hili. Bado ni lile lile. Mlee mtoto. Ndio neno la Biblia. Limepatikana mstari wa ngapi?
22:6.
22:6. Mbona nimeangalia sijaona pale.
22:6.
Ngoja niangalie tena. Sita hiyo ameikosea bwana kweli. Hapa kwangu yani ndio Biblia za Kiswahili. Mstari wa 4 umetoka kaandika 6 ambao ni miiba na mitego. Baada ya 6 akabadilika 5, sawa. Anasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Ukiona mtoto anaenenda katika njia isiyo sahihi, ujue hukumlea mtoto katika njia impasayo. Kwa sababu Biblia imekupa garanti kwamba ulichompa hata kiacha. Especially hasa na hasa hasa kama ni njia impasayo. Ni watoto wangapi ambaye anakuwa anajua chochote kuhusu Biblia? Dini atapelekwa, atavalishwa sare za dini, atapelekwa sijui Pathfinder, atavalishwa maskafu, atavalishwa na nini, atakuwa kama soja fulani kwenye makanisa, lakini hana Biblia. Wewe nikwambie njia nzuri na nitaisema huko mbele ya safari. Naomba hili ni eneo lina uzito sana. Okay, huwa sihubiri mambo ambayo hayana uzito kwa bahati nzuri. Yaani nasema umejisifu hapana. Sina somo ambalo nikisubi nikasema kwamba leo nimehubiri kitu ambacho hakikuwa na maana, sikumbuki kwa muda mrefu. Lakini yamkini hili ni somo zito zaidi. Zoni inahusu watoto wachanga. Na Yesu alikuwa mkali akasema jamani, vitu vingine vyote viharibike lakini atakayeniharibia watoto wangu hawa, wadogo hawa, ni bora angetupwa kwenye kina cha bahari. Hapo Mungu napa anaweka uzito mkubwa. Linapokuja swala ndoa zife, wapigane mashoka, nobody cares. Wapigane nyundo. Sawa, watengane sawa, lakini wale watoto Mungu anasema okay, kwenye watoto hapo nitawadai. Amen. Tuko pamoja. Tuko tayari kupambana kwa ajili ya Kristo. Hivi ni vita hivi. Shetani naye hivi vita, ili haya maneno katika maeneo ambayo shetani hamfurahishi na watumishi wake na dunia inayopepetwa na shetani. Haya maneno ni maumivu, ni ugomvi, ni uchokozi. Ni uchokozi. Lakini tutayasema. Nani anayesema sio mimi? Kinywa nimekitoa kwa Kristo akitumia. Kwa hiyo nilikuwa napiga piga mahesabu tu. Unaweza kuniambia msingi wa mahesabu umepata wapi sijui, lakini nimetumia tu hekima ya kujumlisha mambo na kutoa na nikaona kwamba 70%. Okay, hiyo ni makadirio sio mahesabu. 70% ya hatima ya mtoto mbaya, nzuri na nini imechangiwa kwa na upande wa waleaji. Kama analelewa na baba na mama, kama analelewa na babu na bibi au mmojawapo, au analelewa na wajomba wote, 70% ya mtoto ni waleaji. 30% ndio sasa itatokana na vitu vingine na mtoto mwenyewe na mazingira magumu ya kulea watoto. Lakini 70 ni namba kubwa sana. Ukiifikisha 70 yako, huyu mtoto ni mzuri huyu. Mtoto ambaye amekamilika 70%. Sisi kwani nani anatafuta 100%? Haipo. Mtoto aliyekamilika 100% alikuwa ni Kristo. Ne. Twende sasa katika hoja kadhaa. Hoja tatu. Imechukua muda mrefu.
Watoto, hoja kwanza nasema, mistari mingine nishaigusa. Watoto walioharibika ni msiba kwa mzazi na jamii kwa ujumla. Ukishasikia ni msiba. Yaani ukishakuwa na watoto, Biblia ndio inasema. Msiba ni kitu kibaya, usiombe. Na sikuombee na kuombea rehema na ushindi na Mungu akukinge kabisa, na mimi mwenyewe najiombea. Lakini Biblia inasema msiba mmoja wapo utakaoingia nyumbani kwako, ukiacha ule msiba wa kweli kweli ule ambao tumeomba tumeifunga hapa tulipo. Lakini msiba wa kuharibikiwa na mtoto ni msiba pia kulingana na neno la Mungu. Tusome katika kitabu, tulikuwa kwenye 22 Mithali, tuende kwenye 23:13. 23:13 Biblia inasema hivi. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Huo sikuwa nime na mstari wa 14 anasema hivi. Utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Kwamba mtoto huyu ambaye hajalelewa, hajarudiwa, tengenezwa vizuri, Biblia inasema uwezekano wa kuenda kuzimu ni mkubwa. Kwa hiyo hapo kuna msiba. Nisome ule mstari wa 14. Na kumuokoa na nafsi yake na kuzimu. Kwa hiyo kuna uwezekano wa watoto leo hii vingine sitavisema ni siri zangu, lakini ninajua kuna hali mbaya sana ya vijana hawa ambao wanajiita panyarodi, wengi wamekufa. Mimi naomba niishie hapo, sitafafanua zaidi. Nina taarifa nyingine. Wamekufa, wameuawa. Na wakati mwingine watasema wana haki ya kuuawa. Sasa mtu anaua watu wengine, anakata watu, anaingia usiku anakata watu, anatenganisha kichwa. Watakufa hata waliomo na wasio kuwemo. Kwa hiyo mtoto anapoharibika tegemea msiba, neno la Mungu linasema. Kwa sababu pia Biblia inasema mheshimu babako na mama yako upate miaka mingi na heri ya dunia. Kwa hiyo huyo atakufa kabla ya wakati wake, hapo bado kuna msiba. Unaweza kusema hao mstari hauko wazi, twende kwenye Mithali 19. Kwa hiyo unaona kwamba mtoto asiyerudiwa rudiwa asiyofanya nini, uwezekano wa kuwahi kuzimu ni mkubwa, na ndio msiba huu. Mimi jamani, haya maneno ninayasoma kwenye Biblia, ninachofanya ni kuyafafanua. Lakini mwandishi sio mimi. Mithali 19:18 Biblia inasema hivi. Mrudi mwanao kukiwa bado kuna tumaini. Hapo kaandika si maana bado yuko tumaini. Si, hakuwa anamaanisha. Kwenye Biblia King James anasema sustain your child while there is still hope. Mrudi mwanao kukiwa bado likuwepo bado tumaini. Kwa sababu kuna wakati itakuwa halipo. Anaendelea anasema hivi, wala usiikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Kuangamia ndio misiba hiyo. Mtu aliyeangamia ni salama huyo. Mtoto anapokuwa ni yani hakuna kufiwa na mtoto tena. Okay, of course msiba akaenda akapigwa akauawa, akiwa jambazi, akiwa kibaka, akiwa panyarodi, akiwa akaenda kwenye ndoa akapigwa na mmewe wakamalizana, ukazika, ukafanya nini? Hiyo yote ni misiba. Mtoto aliyeharibika. Lakini kuna msiba wa pili, akikufa akiwa bado hai. Anakuwa shoga, unaona kijana wako unasikia kwamba ni shoga mtaani, anafanywa na wachafu wote. Ni kufiwa huko. Na mara nyingi akishakuwa shoga hana atakacho kusaidia chochote kingine, chochote kile. Hakipo, huwa anaondoka, akili yake inaondoka kabisa. Vipi teja? Teja linakusaidia sana. Lika basically yako. Halina msaada. Misiba hiyo. Kwa sababu Biblia inasema unaweza kusema bado sijaelewa. Biblia inasema katika kitabu cha anasema okay, tuenda huko. Tuende katika kitabu cha tuangalie upande ambao ni vile vile unapolea mtoto. Mwenyewe niwaambie nini maana nilikuwa naongelea sehemu mbaya ambayo tunajiepusha tusiende kwenye kuharibikiwa. Lakini unapomlea mtoto atakufurahisha. Ukimlea mtoto vizuri Atakufikisha sehemu ambapo hukuwahi kufika wewe mwenyewe ulipokuwa bado na nguvu zako. Amina. Yes. Daudi alimfikisha Yese ikulu, mtoto wake wa mwisho. Ukimlea mtoto mzuri. Yaani kila kitu kina faida na hasara yake. Wewe mtu angalia upande mzuri pia, faida ya kulea vizuri. Tutaenda huko huko kwenye haya mambo mengine. Yaani tunachoka kwani? Tumeshachoka? Tusichoke kwa sababu tuko hapa pia tunawakilisha watu wengi, kuna watu wengi sana wanafuatilia mahubiri, wengi wanajifunza huko kwenye makanisa yao ya kiserikali, lakini wakitafuta kanuru kwa Kristo wanaishia hapa. Na wajua. Mithali 11 anasema hivi, Mithali 11, nitaenda haraka mithali imeshasogea. Anasema hivi, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Sehemu nyingine Biblia inasema mtoto mpumbavu ni msiba kwa mzazi wake. Sio aibu tu, ni msiba. Lakini tumeona kwamba mtoto mwenye hekima, hakuna kitu kizuri kuona kama mtoto wako anakuwa katika hekima. Anaenda katika vile vitabu vya Yohana wa pili na watatu vya sura moja moja. Anasema hakuna furaha yangu kubwa kama kusikia kwamba watoto wako wanaendelea vizuri katika Bwana. Yaani sawa, ukiwa unafanya kazi ukaona unapandishwa vyeo vizuri, kazi inakupa mafanikio, unapata magari, unabadilisha. Ni sawa, ni vizuri na nakuombea kama unatufuatia kutoka mbali au uko hapa, yote uyapate, unafanya biashara zako zinakujibu vizuri, zinakulisha. Mungu anafurahishwa na anakubariki, lakini nakuhakikishia ni mara mia ujikute mambo yako yanakupindia, yanaenda vizuri, lakini watoto wako wanakuwa katika Bwana. Kwa sababu wale ni viungo vyako vya baadaye vile vile. Yani ni figo zako, ni macho yako, ni mikono yako hiyo. Isiishie katika kwamba mambo yako yanakuendea haraka haraka vizuri mapema hivi. Hapana. Angalia mbele zaidi. Kwa hiyo unaona kwamba mtoto anapokuwa ananielewa vizuri ni furaha. Turudi pale kwenye Mithali, baadaye tutoke kwenye Mithali 23, tuko kwenye Mithali 23 na 20, kwenye Mithali 10 tena Mithali 23. Some mstari ule wa 24. Nishasema kitabu cha Mithali mlango wa 23 na habari za watoto za kutosha, na mstari wa 19 na mstari wa 22. Na ile milango ya mwanzo yote. Mstari ule wa 24, Mithali 23 anasema. Mithali 23:24 anasema, baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzae mtoto mwenye hekima atamfurahia. Hem, tuone mifano. Tuende katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Tuanzie mlango ule wa 16. Samueli wa kwanza. Tutakuwa tunaangalia huyu baba aliyekuwa amemzaa Daudi. Habari za Daudi kama mtoto ni nyingi kwa kweli, ni tamu. Lakini kwa ajili ya ibada tu tutasoma, tulishasoma hiki kitabu by the way, tushakisoma chote. Samueli wa kwanza mnakumbuka tulisoma chote milango yote 31, wiki kwa wiki, wiki kwa wiki tukakimaliza. Lakini tukirejelee. Samueli wa kwanza 16 18 anasema hivi. Samueli wa kwanza 16:18. Usichoke. Samueli wa kwanza 16 mstari ule wa 18 Biblia inasema hivi. Tuko tunaangalia mtu aliyelea mtoto mwenye hekima anavyojisikia. Samueli wa kwanza 16:18 anasema hivi. Ndipo akajibu. Inaanzia mstari wa 17. Basi Sauli huyo ni mfalme sasa. Yaani jiulize huyo ni rais wa nchi. Akawaambia, vema nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama nimemwona mwana mmoja wa Yese anatajwa kwa jina la baba yake. Tayari ana hapo mwenye sifa wa kwanza ni Yese aliyeelea vizuri. Amina. Mbethlehemi, jina jingine amuita Mwefrathi. Aliye stadi wa kupiga kinubi, huyu pia ana vipawa. Tena ni mtu shujaa, sio mtoto wa ovyo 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 ovyo. Ni shujaa, ni mtoto ambaye ana vitu vizuri. Hodari wa vita.
Sasa huyo pia unaweza kumchukulia hodari wa vita vya kiroho vile vile. Anenaye, nilikuwa natafuta ile anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yuko pamoja naye. Unaweza ukafurahia zaidi nini mtoto wako akisema hizi habari mbele ya mfalme? Mtu mzuri mwenye ananena kwa busara. Lakini haiji hivi hivi, anatengenezwa huyu mtoto. Haiji hivi. Mtoto anatengenezwa. Mwachie Bwana kutengenezea mtoto wako. Peleke kwa Bwana mtengeneze. Tutaendelea, tutaona. Tuende katika tunamfuata Daudi kidogo alivyokuwa. Mtu hawi mfalme hivi hivi, anakuwa amejipambanua utotoni na ujanani huko. By the way, Mungu hana upendeleo. Mungu alichomtendea Daudi anaweza akakutenda kwa mtoto wako, anaweza kumtenda akakutendea wewe hapo ulipo. Samueli wa kwanza 17, tusome mstari ule wa 25. Tulikuwa kwenye Samueli wa kwanza 16, twende mbele kidogo, twende 17, tuanzie mstari ule wa 25. Anasema hivi. Watu wa Israeli wakasema, "Je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili atukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli." Yaani mtu atakaye tenda kwa hekima na ushujaa na ujasiri ambaye alikuja kuifanya Daudi ilikuwa ni kumuua huyu Goliath. Yeye sio kwamba anapandishwa yeye peke yake, mbari ya baba yake, ukoo wa baba yake. Huyu aliyemzaa anakuwa huru, haguswi. Haguswi. Manake anakuwa kwenye kundi, naweza kusema ni nafasi za kifalme falme. Huyu hatumikishwi huyu kwa sababu amemzaa mtoto mzuri. Mbona kama hatuelewani sana. 17 tulikuwa kwenye 25, tuende 55. Turuke mbele sana. Hii ni sura ndefu. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri, Samueli wa kwanza 17 55 tunaendelea. Akamwambia alimwambia Abneri jemedari wa jeshi, "Je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani?" Yaani hawamuulizi ulizi, wanataka kujua ametokea wapi, chimbuko lake ni lipi, amelelewa na nani mpaka anakuwa hivi mtoto. Anayeuliza ni nani? Ni mfalme. Hakuna kitu kizuri kama mtoto wako mfalme anaulizia, jamani, baba yake huyu na mama yake ni akina nani hawa? Ni furaha. Huyu Yese hakuwahi kuuliziwa na mtu yeyote kwamba si hivi Yese mambo yake yakoje, mtu amini. Hapana, anaanza kuheshimishwa na mwanae. Anamheshimisha. Kama kuna hekima alikuwa hana, by the way, ukimwekea Mungu kidogo anaongeza. Unamwekea mtoto hekima ya kibinadamu ya ndogo, Mungu anamjazia hekima ya mbinguni. Unaweza kusema sasa kama huyu babake alikuwa haonekani kama anajua chochote, alimleaje hivi? Hapana. Aliweka kidogo, Mungu akajazia. Biblia inasema. Anasema mkaribieni Bwana naye atawakaribia. Unapiga hatua moja, Mungu anapiga 8. Kweli kabisa. Mungu ni mwaminifu. Tulikuwa mstari wa 55 unaendelea pale. Abneri akamjibu, mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Basi mfalme akasema, uliza wewe kijana huyu ni wa nani, mwana wa nani? Ni mwana wa nani? Mfalme hajaridhika kwamba Abneri hamjui, bado anachimbua, anataka kujua ni mtoto wa nani. Sifa ziende kwa yule aliyetengeneza hiki kijana hiki kizuri. Hata na Daudi alipokuwa yu arudi kutoka katika kumua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Usije ukasikia hizi sio nguvu za Daudi, hizi ni nguvu za Mungu. Huyu baba alimpeleka Daudi kwa mfalme, kwa Bwana, Bwana akamjaza nguvu zake za mbinguni, akaweza kumshinda Mfilisti. Hii sio kazi, hii ni kazi, hii ni malezi haya. Haya ni malezi.
Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana ni mwana wa nani? Daudi. Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehem. Bethlehem kulizaliwa vitu vizuri, alizaliwa Kristo. Amina. Mlee mtoto wako atakufurahisha. Atakuketisha pamoja. Atakuletea heshima. By the way, usifanye hivyo ili kusudi vile vile Mungu naye akishagundua kwamba unafanya ili kusudi uje uvune, anaweza asikupe. Fanya kama vile unafanyia Bwana basi. Yeye atakuletea. Kwa nadhani Yesu akiwa anamlea mwanae huyu, alikuwa anajua kwamba huyu mtoto atampeleka kwa mfalme? Kwa hajui chochote. Yeah. Okay, kwa ajili ya muda ushaniacha. Samueli wa kwanza 18:5 Biblia inasema Daudi akawa anatenda kwa akili. Akawa anatenda kwa akili. Tusome Mwanzo, ukisoma Mwanzo 47 unaweza huyo ni Daudi bwana, si ni taswira ya Kristo. Wako wengi waliolelewa. Soma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 47 mstari wa 7, Biblia inasema hivi, Mwanzo 47:7 anasema Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao, Yakobo akambariki Farao. Yakobo alikuwa tu ni mchungaji wa mifugo. Alikuwa tajiri, alikuwa mtumishi wa Mungu nini, lakini alikuwa hana ubavu wa kutokeza mbele ya mfalme wa dunia wakati huo alikuwa anaitwa nani? Farao. Alipelekwa na mwanae nani? Yusufu. Alimpeleka ikulu. Alimpeleka ikulu. Na haya hii ni taswira ya mambo ya duniani. Je, si zaidi sana mbele za Mungu? Hata mtoto baada anaweza kupeleka ikuluni, akapeleka kwenye ikulu ya Kristo. Ninaposema haya nasema tu kwa sababu wanadamu, kwa sababu kwanza ameandika kwenye Biblia, lakini kwa sababu wanadamu ni rahisi kuelewa haya kiduniani, lakini ina maana nzito zaidi ya hayo. Mtoto wako atakupeleka juu zaidi ya huku kwenye ikulu za wanadamu. Lakini nazo takupeleka. Lakini leo hii ni mzazi anaangalia kazi yake ni muhimu kwa mtoto wake. Hiyo kazi utastaafu. Hiyo kazi utafukuzwa. Twende katika Samueli wa pili 13. Huko sasa sio kuzuri, lakini sasa lazima tuyasome yote. Samueli wa pili 13. Naomba haya ni siyasome, ni hadithi zinazojulikana lakini za kibiblia zinazotufundisha. Kuna Absalomu, Samueli wa pili 13 na 20, mstari wa 28. Absalomu anamuua kaka yake Amnon. Hawa ni watoto wa huyu Daudi sasa. Kuna fundisho jingine kwamba shetani hataogopa kwamba wewe ulilelewa vizuri. Wewe unaweza kulelewa vizuri bado shetani akaona amekukosa akasema ngoja nitashughulika na kizazi chako. Kwani shetani anazeeka? Inawezekana ulimkacha ulipokuwa kijana ukawa baba mzuri akasema okay amenishinda nitashughulika na Amnon na Absalom. Amnon anambaka dada yake Tamari. Wana wa Daudi. Hapo kuna anguko la malezi. Kweli kabisa. Hapo kuna anguko la malezi. Kwenye Samueli wa pili 15:13 tumekuwa kwenye 13 13:28. 15:13 Absalomu anampindua babaye. Mtoto uliyemvalisha nepi. Mtoto uliyelala macho kwa ajili yake kwa vitu tofauti tofauti vingi vingi. Anafika sehemu fulani, anakusanya jeshi, anatafuta silaha, anakufukuza kwenye ufalme wako tena uliopewa na Mungu, unakimbia Daudi. Mtoto wa tumbo lako. Anakuwa adui kuliko jirani yako.
Leo hii watu wanachukiana mtu na jirani yake na nini, lakini uadui unaweza kutoka ndani ya nyumba yako kwa mkali zaidi. Kwani tusiwalee basi? Baadaye nitakuja kufundisha, sio leo, definitely sio nikafundisha leo. Muda utakuwa umeshaisha. Nafundisha vitu vya kufanya kusudi mtoto wako aweze kulelewa kama awe Daudi mwingine, awe Yusufu mwingine, awe Danieli mwingine, awe Esther mwingine, awe Ruthi Moabi mwingine. Awe kuna mama fulani waliowalea wafalme wa Israeli wa Yuda, ninajaribu kuwakumbuka. Wakawalea watoto vizuri. Mama yake mfalme Yosia. Baba yake alikuwa mkorofi kabisa, mbaya. Mfalme Yosia alikuwa miongoni mwa wafalme bora kabisa nyuma baada ya Daudi kuwahi kutokea. Alilelewa na mama yake. Uwe Timotheo mwingine. Timotheo alilelewa na bibi yake na mama yake. Sio kusema mtoto ameharibika sasa nitafanyaje, hana mama hana baba. No. Baba wa mwanao ni Mungu wa mbinguni. Mama wa mwanao ni Mungu wa mbinguni. Anaweza kawa na mama hata wakafika saba, ukaoa wake saba wote ukasema ndo mama zako, hata kuharibikia. Kwani Daudi alikuwa na wake wachache? Wote walishindwa kumlea Amnon, walishindwa kumlea Absalom. Ameni. Ameni. Tuwe pamoja. Kwa ajili ya muda nilikuwa nitaishia hapa kwa leo. Kuwabariki. Wenyewe nimeshachoka. Tujifunza, tumpe Roho wa Mungu nafasi. Tusiweke vigingi, tusiweke makomeo, ache tu Mungu asema Mungu maneno yako yawelete. Nini nisipoweza niwezeshe. Atafanya kazi. Atayaweza. Ninayaweza yote katika yeye anitia. Ule mstari wa walokole ule. Huo ndo wanaojua wote. Mimi sijui labda nimeusema au tangu nihubiri labda ni mara kama siku wanaepuka kwanza mistari yao. Yaani wanaenda wanaichafua mpaka unaanza kuiogopa. Lakini ni mstari wa Mungu, unayaweza yote katika anitia nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu sita. Zaburi ya 25. Mpaka wanaudhi kabisa. Lakini yote yanawezekana. Mungu awabariki sana. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya maandiko haya uliyoweza kutuandalia siku ya leo na kweli yako hii. Tunaomba Mungu katuongoze, kaongoze watoto wetu pia, ongoze wazazi, kaongoze na wote wanaotufuatia kutoka wanaopenda kweli yako Mungu wa mbinguni. Baraka zako zikambatane nasi katika mengi, katika yote. Asante Kristo Mungu wa mbinguni. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeamini na kupokea yote. Amen.